Maandalizi yetu yako vizuri na yapo kamili kabisa kwa asilimia 99, tukibakia hiyo moja ambayo tunategemea kesho panapo uhai tuweze kuhakikisha kwamba tunakwenda kumtoa timu ya Hatuchezi FC kwa sababu maandalizi yetu ni mazuri, lakini pia tumejiandaa vizuri na hakika tutakwenda kuwashangaza watu wa Dar es Salaam. Timu kutoka kanda ya Ziwa inafuzu kwenye hatua ya kwenda hatua ya nusu fainali
Yaani saa hizi Rama tayari mshabatiza Hatuchezi FC.
kabisa, si ndio wao mpaka tushete mtengeneza hatuchezi ama sio hivyo kaka?
Hawachezi na nyinyi, hawachezi na Simba.
Mimi sasa hilo sijui, inaonekana kama mtu akija tu na gari lake kufanya mazoezi wanahisia wanakuja na kitu fulani mpaka wanakataa kutokucheza, kwa sababu sie ni timu ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo huenda kwa na wasiwasi tutakuja na mbuzi, sijui mara vijogoo, mara tutakuja na nani na ng'ombe. Sasa tuwezi kuja vitu kama hivyo. Sisi tunakuja tukiwa full kabisa, wala wasio na wasiwasi, kwa sababu sisi ni timu ya kanda ya Ziwa na jinsi ambavyo kwa umeona hapo kimya kimya, sisi tunataka huu kimya uendelee kwa sababu hawana cha kuongea mbele yetu na watu wache. Tumeweza shughuli yetu kilichotuleta hapa ni kuhakikisha kwamba timu yetu inaweza kufuzu kwenye hatua ya nusu fainali.
Kuna dalili zozote labda na nyinyi za kugomewa gomewa kufanya mazoezi mpaka hivi sasa?
Dalili hakuna kwa sababu muda tumepewa jioni, kwa hivyo ngoja tuone itakuwaje, lakini sisi sidhani kama tutakuwa na sawa, sababu tumewashatoa hofu tena kwamba sisi hatutakuja na chochote sisi. Yaani sisi tunajiamini jinsi ambavyo kikosi chetu kilivyo. Yaani sisi hatuwezi kuja na kile ambacho waliwazuia wapinzani wao wapo wa nyuma kwamba walisikia sauti za mbuzi. Lakini sisi ni wafugaji, lakini tumekuja wenyewe.
Wasukuma wanapenda kufuga ng'ombe. Nyinyi leo mnakuja na nini?
Sisi tumekuja wenyewe. Sisi bwana, japokuwa tunafuga wanyama lakini hatutakuja na chochote. Na maana nakwambia sisi tumekuja kisha kwamba huyu ambaye watu wanampa sifa sana, huyu ambaye anaonekana kwamba ni timu kubwa sana, timu kubwa kwa sababu ya zile karatasi zinambeba sana, lakini tunapokuja uwanjani wote tunakuwa level moja. Kumbuka haya mashindano kaka, tulikuwa karibia watu 64 lakini tumebaki timu 8 tu. Sasa timu 8 sisi kama Stand tumo ndani. Kwa hivyo wasichukulie poa, lakini pia sisi hatuwezi kuja kinyonge. Tutawaheshimu kwamba ni timu kubwa, tutawaheshimu kwamba ni wametuzidi stage sababu wako ligi kuu, sisi tuko daraja la kwanza, lakini hiyo itakuwa tu kwenye makaratasi ama kwenye muonekano kwamba sisi daraja la kwanza, wao ni ligi kuu, lakini tunapofika sisi uwanjani hilo swala linakuwa tumelifuta kabisa, wote tunakwenda kupambania kwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Na sisi mtazamo wetu na ambavyo tumejiandaa sisi Hatuchezi FC kesho shughuli yao imeishia hapo, wajipange michuano mingine.
Tunaona wao wakitamba na Prince Mpumelelo Dube, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua. Kipi kinakupa kiburi kuona kwamba squad hii ya Dar es Salaam Young African unakwenda kuisimamisha kesho kwa mziki wa Stand United? Aina gani ya player ambao wanakwenda kubato na wachezaji?
Bwana, kwanza hayo ni majina tu mwenyewe huwa nayasikia sikia, sina nani sina, hao ni majina tu ambayo yapo, ila sisi kaka, mimi kwanza hao kina Prince ambao mnawasema sio kina nani kuja kina Prince kuja ku nani defense yangu watapata tabu sana kwa sababu mimi na mabeki wako pale nyuma. Kwanza kuna mtu anaitwa Jeremia Mayombe kaka, huyu wanamuita Alpaslan
Alpaslan.
Bey. Wewe fikiria, afu nyuma kuna sabaki mwenzake pale hapo tunawekea Bablas Chitembe, huyu ni kapteni wetu, amecheza Mbeya City na timu alikuwa ligi kuu. Unaona jinsi gani ambavyo yupo huyu namuita Osman Bey. Kwa hivyo pale nyuma tumeweka ukuta fulani hivi kutoka Uturuki, Osman Bey pamoja na Alpaslan. Kwa hivyo kina Prince siku ya kesho itakuwa ni ngumu kwanza kupita, lakini hawa ambao mnawasema zile kina Pacome zile mimi naona kama bleach tu, kwamba ni kama bleach tu kwa sababu
Wewe una Kigi Makasi maji ya jioni.
maji ya jioni kaka, mimi naendelea kuwauliza kaka, Toni Kroos na Bruno Fernandes unaondoka na nani kwenye kiungo?
Unaweza kwa mara ya pili tena.
Unaondoka na nani kaka?
Toni Kroos
Na Bruno Fernandes.
kwa sasa.
Yaani wewe achana kwa sasa, wewe uko mpaka sasa hivi. Japo ka staff. Wewe unavyoona Toni Kroos na Bruno Fernandes nani mkali?
Toni Kroos
Basi. Na sisi Pacome na Kigi Makasi.
na Kigi Makasi.
Kigi Makasi mpaka nimekuja kuambiwa na Kigi
Wakuone vizuri. Yaani huyu Pacome na Kigi, wewe unaondoka na Kigi.
ondoka na Kigi kaka.
Au mwamba ngoma vutia kwake.
Mimi naondoka na Kigi Makasi.
Brother atakuwepo kesho.
Maji ya jioni haya.
Haya maji ya jioni mimi siyajui, na kwa maji ya jioni. Mimi siyajui maji ya jioni.
Maji ya moto.
Na kwa ya moto.
Hawezi kuoga maji ya baridi anakuambia.
Ah, bwana basi yule maji yote anapiga kaka.
Umri ukimtu.
Yule pale mimi mpaka nimuuliza, wewe ni Kigema Kasama nani? Kwa sababu nasikia ulisha kucheza Simba, kucheza wapi? Mbona kama wewe ana 17 kaka? Mbona hii ana 17 hujaitwa? Inapaswa uitwe kaka, kwa sababu anavyoonyesha ule mpira na anapiga pasi kaka, mpaka nasema brother, hapa stendi ni basi unataka tupandisha, lakini hii level sio kukaa hapa, jinsi gani ambavyo yupo. Lakini hapo katikati hapo kaka kuna mambo yanaitwa Rajabu Asumani. Jina si geni hili bila shaka.
Ndio.
Alikuwa Singida Black Star, alikuwa yule mwamba kaka. Sidhani kama hao wengine wasaki na muda kesho wataweza kutembea kaka.
Wakina Duke Abuya, Mudathiri haya basi katikati panachafuka kesho.
Bwana achana nao na namba 6 yangu anaitwa Ramadhani. Bwana wakipiga combination ya hao ma midfielders pale, kesho utapigwa mpira mkubwa sana kwa sababu sisi kuna wakati huwa zinapigwa pasi kutokea nyuma mpaka unafika golini, yani mpaka unaona hii timu huku tumekuja tu huku championship huku ni swala muda tu. Maana nakwambia timu ya Hatuchezi FC siku ya kesho si tunaomba kabisa mashabiki zao wasije na matokeo kwa sababu huenda nimesikia hapa uwanja wa KMC Mwenge, hospitali ya karibu ni Aga Khan
Zote ziko karibu pale. Kanda ile ile Aga Khan sio mbali.
Ndo ziko pale. Kwa kesho huenda labda kukawa na wagonjwa wengi baada ya mpira kuisha dakika 90 na wagonjwa kwa sababu watakuja wao wakiwa wanajua sasa kutufunga.
Ya dakika 90.
Kaka wamecheza na Songea kama unakumbuka. Songea kuna goli moja nimeona kwenye ilikuwa mpira umeshatoka ukarudi ndani, wakarudisha wakapata bao, sivyo? Wameshinda bao mbili, lakini Songea iliwasumbua sana. Na sisi hiyo Songea huku kwetu sisi ni mtu wa saba. Na hapa tumetoka sasa kumpiga kwake huyo Songea. Sisi tuko nafasi ya tatu kaka. Mara ya mwisho sisi hapa 3-3. Hat-trick ya kwanza. Sijajua kama kuna mchezaji ambaye nadhani ni Sopu na ushaifunga hat-trick sivyo? Pia sisi stendi tushampiga hat-trick tena kwa Mkapa. Pale tunaenda tunapiga hat-trick moja 3-3 stendi na Hatucheze FC. Kwa hivyo tunaona jinsi gani ambavyo hata wao hawapasi hata kidogo kukaa na amani. Sisi kuwepo hapa Dar es Salaam inawafaa wakose amani kabisa kwamba stendi tena naambia stendi tena tumekuja katika mji wenu na tunawaondolea hapa hapa kwenu sisi nusu finali.
Bwana, ni bonus ya kiasi gani mmewekea timu ya Stand United kuhakikisha kwamba siku ya kesho wanaondoka na ushindi? Tunajua bonus muhimu sana bonus. Mmewekea bonus ya kiasi gani?
Bwana sisi sasa sisi bonasi zetu sisi sasa hivi haziweki hadharani, lakini ngoja kesho uone jinsi kwa sababu
Au wenyewe kwa sababu wafugaji ni ng'ombe tu. Lama Bonus kwani siku, yani bonus weka hadharani.
unajua
Mbona mwaka katia B2 pale timu ikichukua kikombe?
kwenye nani acha atie. Sasa sisi tuko pamoja na Jambo. Sasa Jambo wewe kasema tulia, tulieni, tuko na tajiri kasema tulia, na ambavyo nakwambia mkuu wetu wa wilaya huo huo tunatembea naye kila tunapokwenda, amesema nitakuwepo pale, na huwa na bonus zake.
Kumbe mpo na tajiri.
Tuna mhandisi James Jumbe yuko Shinyanga pale, ana hatari kaka. Naye amekwambia doze, malizeni mchezo hapa kaka, na utajua sisi ni watu namna gani. Wewe kuna nakupa kitu, hakuna watu kaka, ni matajiri watu wajawafuatilia tu kama wafugaji.
Ya wafugaji matajiri.
Ndio nakwambia Shinyanga pale sisi ndo wafugaji wenyewe. Huku nyama mnaisikia sikia tu, si kule ndo mahala pake. Sisi tunakula nyama mpaka tunasema leo kwa nini tusipate kidogo msoso wa swala? Kwa sababu sisi huwa ni nyama sababu ndo watu wenye kipato kikubwa. Na ndio maana nakwambia kwamba ili bonus ambayo unataka ulisikie, utakuja kulisikia pale ambapo utakwenda kumchakaza ama kumkanda na kumtoa kabisa timu hii ya Hatuchezi. Na labda nikwambie sisi wana kipigo kile cha KKD, yani kipigo cha kausha damu.
KK bwana, labda nakwambia kipigo chao ni KKD. Kipigo cha kausha damu. Hicho kipigo mtu anakufaje kufaje?
Waulize kina mama kwanza kwa masuala ya kausha damu.
Mikopo hiyo hatari.
Watakwambia inakuwa gani. Sasa sisi hiki inakuwa na tofauti kidogo, inakuwa kina kipigo hicho kwa upande mwingine, unapiga upande wa kulia, unapigwa kama vile upande huu nusu, unapigwa ile jinsi wa mama wanavyokuaga unasikia ile unapokuja kuna nini.
Ndio.
Alafu upande huu sasa tunakosha kama dagaa kamba. Unajua kuna msimu dagaa kamba huku umekauka. Sasa tunawapiga kama dagaa kamba, unapata stroke sababu ushasikia unakaushwa, ukaushwa damu. Na brother, bila damu sidhani kama kuna nani tena hapo. Kwa hivyo kipigo cha kausha damu siku ya kesho kinakwenda kumkuta timu ya Hatuchezi. Unajua kutana nacho kesho, sasa utakiona kipigo ambacho kitakwenda kuwakuta.
Unakutana nacho kesho.